Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi almalikul haqqul mubin, almawsuf bilkamali wattamam, alladhi khalaqa alkhalqa biqudratihi wa ahata bikulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil khalqi wa imamihim wa dalihim ala Allah. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama mbele yenu si eti nina elimu nyingi, bali ni kuwafikishia ujumbe wa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, alivyosema katika hadithi yake, balighu anni walau aya, nifikishieni mimi hata kama ni aya. Bila kupoteza muda, wacha niwakumbushe kitu kidogo kuhusiana na as-sala. Kwanza kabisa tunafaa kujiuliza hivi vitu vitatu vinavyohusiana na swala. Ya kwanza ikiwa swala, ya pili musalli, na ya tatu tariku swala. Kwanza kabisa tutagusia kitu kidogo kuhusiana na swala. Swala ni mazungumzo baina ya Allah na waja wake. Muona jinsi Allah anavyotupenda mpaka mtu yoyote akiwa Muislamu anakuwa na wakati yake wa kumwongelesha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile tunavyojua kuwa sote swala ni miongoni mwa nguzo za Islam. Hii ni mfano tosha ya kuonesha kuwa swala ni kitu muhimu sana katika Islam, na bila swala huyu mtu hataitwa almusalli, bali huyu mtu ataitwa tariku swala. Haya, sasa mnipe masikio zenu niwaambie maana ya almusalli. Maana ya almusalli ni mwenye kuswali. Je, mtu yeyote akiswali bila udhu, akiwa katika fikra zake na pia hajajistiri vizuri, huyu kweli ataitwa almusalli? La hasha, bali huyu mtu bado hajafikia daraja ya almusalli. Almusalli ni yule anayeswali akijua anamzungumzisha na yuko mbele ya Mola wake. Huyu almusalli huwa anapata thawabu nyingi, haswa akiwa katika jamaa. Mtu akiswali katika jamaa anapata thawabu 27 na anayeswali peke yake anapata thawabu moja. Na pia Allah anafurahishwa sana mtu akiswali kwa unyenyekevu. Nani hataki kumfurahisha Allah? Basi mbona tunaswali kana kwamba tunakimbizwa? Allah atusamehe. Sasa wacha niwaambie maana ya tariku swala. Tariku swala ni mtu anayeacha swala, au kwa ufupi mtu ambaye haswali bila udhuri yoyote. Nikisema udhuri yoyote namaanisha kitu ambacho inakusababisha wewe usiswali. Mbona tuache swala? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatuthibitishia kuwa jambo la kwanza ambayo mja ataulizwa yaumul qiyama itakuwa as-sala. Allah anasema katika Suratul Ankabut aya 45, hakika swala humzuia mtu kutokana na mambo machafu na maovu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Allahumma ij'alna minal musallin wa min dhurriyyatina wa taqabbal du'aana waghfir lana dhunubana innaka antal ghafurur rahim. Allah atufanye wenye kufaidika na haya machache. Nawashukuru sana wote mlionipa masikio zenu. Penye nimekosea naomba msamaha wenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.